Yes bana mtazamaji, huu ni uwanja wa Arusha ambao unajengwa kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027. Hapa ni ndani ya uwanja, ujenzi ukiwa unaendelea, na hapa hao mafundi unaowatazama wapo yale maeneo ya mashabiki, kwa maana majukwani, lakini hapo unapoona kama ni bati za bluu ni katikati ya uwanja, ambapo baada ya ujenzi kukamilika, majukwani, ofisi na maeneo yote ya nje ya uwanja, hiyo itakuwa ni sehemu ya pitch ya mwisho kabisa. Hapa mafundi wakiwa wanaendelea kuweka mambo sawa kwa ajili ya sehemu ambapo watakuja kuweka viti ili mashabiki waweze kufika. Wakifika uwanjani wanatulia, wanaenjoy burudani safi kabisa, wachezaji wakiwa wanakipiga pale katikati. Yes, uwanja huu unajengwa kwa kasi ya ajabu kwa sababu ni kipindi kifupi zaidi toka ujenzi ulivyoanza rasmi, lakini pia watu wanakimbizana na muda kuelekea mashindano ya AFCON 2027 ambapo Tanzania ni miongoni mwa nchi mwenyeji kwenye mashindano ya AFCON yatakayofanyika Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda. Na huu ni uwanja ambao pia utatumika kwa ajili ya hayo mashindano. Mafundi wapo kazini kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwa wakati sahihi na kwa muda mwafaka kama ambavyo umepangwa. Uwanja huu utakuwa unachukua mashabiki wengi zaidi, yani kwa Tanzania utakuwa ni uwanja wa pili ukiacha uwanja wa Benjamin William Mkapa kubeba mashabiki 60,000. Huu utakuwa unabeba mashabiki wengi kuanzia mashabiki 30,000 na kuendelea. Ina maana maximum ya mashabiki ambao watakuwa wanaingia uwanjani hapo ni wengi kiasi kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa kama Benjamin Mkapa. Lakini huu ni uwanja ambao unajengwa katika hali ya kisasa zaidi, kwa maana wakati wanajenga Benjamin Mkapa wa China kuna namna fulani hivi walipiga serikali. Uwanja ule mvua ikinyesha maji yanatuama, lakini uwanja huu unajengwa kisasa zaidi kiasi kwamba mvua inyeshe isinyeshe bado hakuna maji yatakayotuama kiwanjani ili kuweza kuathiri mchezo husika utakaokuwa ukipigwa hapa. Na hapa ukiwa unatazama picha safi kabisa ni juu majukwani, kwa maana zile ngazi ya pili ya tatu kwenda juu, na hapa ni chini. Kwa ambaye amewahi kufika Benjamin Mkapa, nahisi anafahamu vyema uwanja namna ambavyo umejengeka. Hapa ni kwa chini, ina maana kwa chini kuna parking ya magari, kuna ofisi pia, kuna sehemu ambapo kutakuwa kuna toilet. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo unajifunza kama unatembelea viwanja vikubwa vikubwa. Mimi sina mengi tu, nikuambie hapa serikali wameupiga